Je, ukikaa ukatafakari maisha yako jinsi ulivyo, kila chochote unachokifanya, je, una mvuto pasenti ngapi kwa kila mwanamke unayekutana naye? Au una mvuto asilimia ngapi kwa yule mwanamke ambaye umemwona, umemtizama, umemvutiwa naye na unataka uingie naye kwenye mahusiano, unataka awe mama watoto wako, au unataka awe ni mpenzi wako? Wanaume wengi wamejikuta wakiwapoteza na kuwakosa wale wanawake ambao walikuwa wanawapenda, wanawathamini na wanakubali, wanataka wawe nao kwenye mahusiano. Wamejikuta wamekuwa ni marafiki tu. Sasa wanaume baada ya miss the step to be their partner, basi wanatengeneza uadui, it's better to leave me, kwa sababu wamesha create what we call friendship zone. Kwa hiyo kwenye maisha, ili uweze kumpata mwanamke yeyote, lazima uweze kucheza na ishara za mwanamke. Unapovuka mipaka, hakika huyo anakuwa rafiki, wala hutoweza.